Spotlight.
Yes bana, tumetoa Spotlight Mbezi Beach pale ofisini kabisa HQ ya QI pamoja na TV3 na ST Bongo tumeileta hapa sasa hivi tulipo ni Goba kwa mwanetu mkali wenu, unaweza kumuita mkali Makotakota. Ameshakuwa bondia siku hizi, mambo ya comedian kama vile anataka kuyaacha hivi. Anaiacha kari yake ambayo tumemtambua huko na ameamua kuingia rasmi kwenye ngumi. Hebu tuende tukapiga naye story nyingi sana kuhusiana na yeye na pambano lake la yeye na Mrela juzi, kapigana naye alafu inaonekana kama zile clip kampiga sana. Ila majaji pamoja na refa akaamua watoe draw. Je, wewe unaona ni sawa mkali ndugu yetu kaonyesha uwezo wake makotakota mengi sana kama anavyosema. Alafu mwisho wa siku ushindi akapewa ukatoka draw kwamba yani wamewezana, nguvu zimekuwa sawa. Hebu tuende tukapiga naye story kidogo mkali, tujue mengi zaidi kuhusiana na yeye kuingia rasmi kwenye pambano, kuingia kwenye ngumi. Wanasema unapigwa KO, unapigwa knockout, afu unakaa chini. Hebu twende tukamsikilize mkali.
Spotlight.
Bana, kama nilivyokuambia kwamba tuko Goba huku kwa mwanetu mkali Makotakota. Bana mzee, inakuaje?
Oya, ndugu yangu pole kwanza kwa mkasa wangu ulipigika, niliona clip kwa mitandaoni tu. Nikaona mwanangu kafa, wewe oya, Chazi kafa. Nikaona hajafa jamani. Yule kafa alisukuma Zanzibar. Nikaona ndugu yangu kapiga simu yako, nikasikia namba unapiga, namba ya mteja unaipiga, lala IP. Nikaona
Basi hapana, bana kuwa hivyo ni katika utafutaji tu, si unajua ndugu yangu.
Ya mwanangu, maisha yanahitaji vitu vingi, maisha yanahitaji utafutaji vingi. Na katika utafutaji changamoto ni nyingi kama hizo. Kwa hongera, lazima ukue.
Asante. Hongera pia na wewe kwa pambano lako la juzi la Mrela, nimeona bana, mpiga sana, mpiga sana yule mtu. Piga sana.
Mikono yote inauma kaka yangu. Ile ngumi sio kama rede. Kama unajifunza kuogelea hivi. Ngumi zinauma. Ngumi zinauma, lakini nilivyokuwa na preview material nimempiga yule mtoto. Lile libaba nimelibonda kweli kweli. Na ningeliua siku zile.
Tumeona clip, hata mimi pia nimeona, kwa wale pia ambao walikuwa hawajatazama pambano, wamesema kwamba ulimpiga, yani kiukweli ulimpiga. Hata dereva wetu ambaye tulikuwa naye leo akanazungumzia, anasema mbona jamaa alimpiga, imekuwaje?
Umeona?
Afu akaja ikatoka draw, yani imekuwaje draw yani?
Mimi nashindwa kuelewa. Mimi nakwambia sijawahi kupigwaga. Ila yule wamembeba. Sijajua kwa nini marefa nini wajaji wamempa nini. Huenda kwa sababu ya umri. Unajua umri ule, umri wake mkubwa umeenda. Mwana huenda labda pia amemwonea huruma kwa sababu alinyoa hadi pala, unajua. Ana mbwembwe ya nywele nyingi, alinyoa hadi pala. Kwa hiyo huenda majaji wakasema da, tukimpa ushindi mkali huyu nafuka mtu kajitolea kunyoa hadi nywele zake itakuwa sio vizuri. Unajua majaji nao binadamu. Afu pia umri, afu kaongea sana, afu bongo movie. Umeona kwa hiyo inawezekana kwa wamemwonea watu huruma. Lakini nimelidondosha ni mimi kubwa ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu. Nishinde nisishinde, kikubwa nimembonda. Hiyo ndo furaha yangu.
Na uangusha mara mbili chini.
Mara tatu hadi kubaki sasa nilimwangusha bana.
Mara tatu.
Kwa hiyo nimelibonda. Yeye linajua Yusuf Mlela nimelibonda. Na sio Yusuf Mlela tu. Mimi mtu yoyote akitaka kupigana mimi ni mpiganaji wa low budget. Mtu yoyote akitaka kupigana mimi niko free muda wote. Budget, low budget. Nakuja kwa kwenye ngumi. Kingine nachoshukuru Mwenyezi Mungu, hii ni pambano langu la kwanza kwenye box, nimejifunza wiki mbili tu. Nimeona udhaifu wangu na mapungufu yangu. Nakuja rasmi kwenye boxer. Twaha Kiduku ajiandae, Dullah Mbabe ajiandae, Mwakinyo ajiandae, Selemani Kidunda na ajiandae. Kwa zile ngumi ambazo nimeziona juzi Selemani Kidunda kapigwa na mtoto mdogo yule South Africa, mimi nakuja kumpiga Selemani Kidunda. Selemani Kidunda anakuja kumpiga. Selemani Kidunda anakuja kumpiga. Sasa Selemani Kidunda changu, Selemani Kidunda anajua ngumi kweli kweli, lakini cha kuona upepo. Yule akufikisha raundi ya 9 anachoka. Anarusha kwa ngumi zake nzito kweli kweli. Lakini Selemani Kidunda najifua naenda kumpiga. Nipe miezi 6 tu hapa nijifue kweli kweli. Uwezo wa ngumi, kwa sababu nilivyokuwa napiga pale nilikuwa naona sasa ngumi hapa naiona, ila tu nina mapepe.
Unaona kabisa ngumi inakuja hii hapa.
Ngumi naiona hivi na kingine tu ni mapepe. Yaani sijui niko, yaani sijui kwa chengine nilipanic. Yaani asubuhi nikaweza kusema kwamba siku zile nilipanic kwa sababu lengo maki tunapoanza pale, yule jamaa alinikolomea, alisema sasa naenda kukuua Yusuf Mlela. Nikaona kuuana tena. Mbona mapema kiasi hiki? Kwa maana nikarajiami, asiniue na mimi nimpige ngumi mapema. Kwa ndio ikajikuta nafanya fanya hivi.
Sasa nilimpata moja ile taa, hana meno sasa hivi. Akanipigia simu.
Umebadilishwa jina sasa hivi unajiita Mkali Makotakota.
Mkali makota kota. Sasa hivi kota kota yangu nikikupata, unaona ngumi sasa hivi kwa unaona ngumi yangu ilivyokuwa mzito.
Hivi kwa wale wasiofahamu makotakota ni nini, unamwambia makotakota ni yapi ili afahamu kwamba makotakota ni yapi, kwamba Mkali Makotakota.
Makota kota ni ngumi ambazo zinarushwa bila mpangilio. Hao ndio makota kota yani. Yaani kama mtu ambaye anaishi tu maisha, yani ngumi mfululu. Yaani sio hizi hii jab, umeona hii light, hii huko, hii hapa kati. Unaona? Lakini makota kota ni haya. Yaani kota kota likija kama mkubwa ni kama mvua. Yaani wewe kama unaishi bondeni unakumbwa na maji, ndio inaitwa makota kota. Kwa ngumi zangu nikipanda sijini kwa ngumi za makota kota ni. Yaani kota kota maana yake usipokuwa mzuri kwenye kukwepa likikupata limekudondosha. Wewe si ulipigwa kota kota Zanzibar? Ile nalo ni kota kota ile. Kwa hiyo hivyo.
Na ulisema unamtaka Ney pia, Nay wa Mitego, na baada ya kuposti zile clip niliona comment yake alisema, ah, kweli bana, sisi tunachojua mwanetu wewe umeshinda, au mengine ya draw sio na nini hatuyajui. Ney inaonekana anakukubali sana. Mkipangwa pambano wewe na Ney, unaona utachomoa kwa sababu Ney ni mtu wa mazoezi kama wewe pia.
Naye nitampiga kama mtoto, naye nitambonda. Yaani naye nitambondela kwa sababu brother hapa anapiga simu, da brother mkali bwana, anipiga simu naye, da mangu nimempiga yule mtoto kama vipi tunapanda, mwanangu siwezi kupigana na yeye mwanangu. Usije ukaniua bwana, mimi maneno tu, mimi vitendo sina lolote. Nikamwambia tulia naye. Kwa nini ananiogopa yule naye? Naye ananiogopa kama sasa hivi watu wote sasa hivi watu kibao wamenipigia nguo, wamenipigia simu. Da mwanangu brother wewe noma, kina damu mchomvu, sijui kina brother wewe bwana noma bwana, unajua ngome. Nikasema
Ni simu ngapi ambazo umepokea siku hiyo baada ya watu kuona pambano lako lile?
simu nyingi zingine kwa sipokei. Kwa sababu ilivyopiga kupona wengi hawezi amini. Pale ilivyo ngumi ilivyo kupigana pale kutoka pale, kwanza unachoka mwanangu kama mbwa. Umeona nafsi nyingine ngumi nichagundua unapoanza utakiwa kuanza kama pepe, upepo unapua mdogo mdogo tap. Yaani unapiga mdogo mdogo pale. Lakini piga simu nyingi na watu wakubwa. Mtu kama Mwakinyo kanambia da mkali mwanangu mdogo wangu. Ukiwa serious ngumi unaweza. Mwakinyo kabisa professional bondia akaniambia. Akasema brother kwa. Kwa hiyo mimi mtafutaji kama ulivyokuwa wewe mdogo wangu. Inawezekana ndoto zako zani kuja kwa daktari, lakini sasa hivi unatangaza tangaza maiki, unazunguka zunguka kama unakula mishikaki ya mbwa. Maisha ni hivyo. Kwa hiyo mwenyewe mimi pia nadhani kwa dream zangu ninasoma ni kwa engineering au daktari, lakini sasa hivi nakula kujichetua. Kwa hiyo huwezi jua kwenye ngumi huku kama kuna hela kweli mimi naingia.
Unaona kina Mwakinyo anavyoishi.
Mimi naingia mwanangu. Mimi kwenye hela bwana. Swala lolote linahusiana na hela brother, mimi nafanya. Si nilienda mpaka bingwa, kumbuka nilienda bingwa show. Hela. Yaani mimi kwenye kila sekta ukiniweka nafanya bala langu. Kwenye bingwa wale bala langu nilivyokuwa nalifanya. Niliwakimbia sana watoto wadogo, kimbiza sana watoto wadogo. Wakanipa suluhu. Na huku jana nimempiga sana Mlela amenipa suluhu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kwenye lengo yote ukiniweka inahusu tu hela, nitakutendea haki kama unavyotaka wewe. Mimi mtafutaji mwanangu. Nataka inshallah mpaka mwezi wa kijana kisha miaka 30 kamili, basi nina maisha mazuri tu ndo plan. Yeah.
Mkali, kwa hiyo ni rasmi sasa umetoka kwenye uigizaji, kwenye comedy umehamia.
Sijatoka wewe nitoke. Sitoki, nitoke vipi? Ya mimi kuigiza ni sehemu ya maisha yangu, ndo my first thing yani. Comedian, mimi I am comedian. Siwezi kutoka. Nitoke kwenye comedian nifanye? Nipigane? Ya wewe.
Ukiweka mpunga hapo kwamba Mkali inabidi sasa hivi uchague kitu kimoja cha kufanya nacho. Tumeshakutambua wewe kwenye comedian na umefanya vizuri sana. Akaweka mpunga mtu bana, nataka uingie huku rasmi kwenye ngumi, uachane na comedian. Kwa sababu hujui hata unapopigana pale watu wanasikia kama vile una comedy, yani hauko serious. Ndio maana hata Mwakinyo akwambia ukiwa serious utaweza. Sasa akiweka mpunga mtu pale kwamba uingie rasmi kwenye ngumi, wewe uko tayari?
Mimi kazi yangu ni comedian, mimi mchekeshaji. Kwa hiyo pia inawezekana kufanya vitu vingi. Umeona bwana. Naweza nikawa mpiganaji kweli serious, lakini naweza nikastiki pia kwenye comedian. Kwenye comedy kwa sababu siwezi kusema tena cha comedy, ni kwenye ngumi nikipiga nikiparalyze tu nitakuwaje? Kwa hiyo nitakuwa nafanya comedy pia nafanya ngumi. Hiyo ni kitu tunaweza kukifanya kwa 100% kama sio 200. Lakini comedy is my life. Mimi I really appreciate comedy kwa sababu imenibadilisha. Huenda kuna watu wengine wasione mafanikio ambayo nimepata kwenye comedy, lakini mimi nimepata mafanikio makubwa sana kwenye comedy. Maisha ambayo nimetoka, nilivyokuwa naishi kabla ya comedy na maisha baada ya comedy, come on. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikisaliti comedy. Mimi siwezi kuisaliti comedy mpaka nakufa. Brother, comedy mimi nimejifunza kuendesha gari kwa kupitia comedy, nimeendesha gari kupitia comedy, nimemiliki hela nyingi sana kwa kupitia comedy. Nimemiliki mademu wakali, mademu wazuri kwa kutumia comedy, nimeoa mke mzuri kwa kupitia comedy, nimefanya vitu vingi sana kwa comedy is my life brother. Mimi siwezi kuacha comedy kwa sababu ya ngoma.
Hivi Ni msanii gani wa comedy ambao ukipangwa naye ulingoni unamtamani hata kesho mpigane?
Comedy kwa wasanii wa comedian ni wasio, hakuna msanii yeyote comedian Tanzania anaweza kupigana na mimi nikapigana. Hakuna Tanzania, angalia.
Hakuna.
Hakuna. Wachekeshaji? Sio wachekeshaji, sio bongo movie, sio bongo flavor, sio hakuna ni industry sasa hivi kwanza wananiogopa. Sio Harmonize, Harmonize unampiga ule kama chura, sio Raymond, sio yani sio sidhani, sio Kitale, sio mtu yote ambaye anaweza akapigana mimi nikapiga. Mimi sasa focus yangu sio tena entertainers ya. Focus yangu mimi ni kupigana maboksa kabisa, mabondia professional.
Bondia professional.
Hata wakinipiga kile nimepanda na
Harmonize ujue unamtaka afu alimpiga nani Baba Levo alimnyonga nyonga. Sasa unamtaka mtu kama yule si hatari yule.
Harmonize ana hatari gani sasa Harmonize? Harmonize.
Wewe ni mwili ule unavyokata nini?
Kaka wewe unaogopa mwili? Mimi nilipiga najipiga jitu la kale, unajua jitu la kale mwili wake na Harmonize unaonaje mwili? Sababu siogopagi mwili. Mimi mwili kitu ambacho mwili siogopagi. Sababu mwili wa Harmonize ile napiga nampiga hapa. Alafu nampiga kuna nataja mademu zake watembea nao. Wopa, Posh Queen, Kajala, Sala Mzungu, yani napiga yule Harmonize kutaja mademu wake aliowasaliti. Anajuta yule.
Kwamba kila ngumi utakokuwa unampiga Harmonize na kwenda jina la mpenzi wake ambaye alikuwa ashadate naye.
Jackie Nyopa ulimsaliti, Sala ulimsaliti, Kajala, Sala Mzungu ulimsaliti tena, Sala Mzungu hujampa talaka mpaka leo, Posh Queen.
Na yule Brianna pia.
Brianna ulimwibia nani yule sijui DJ wake DJ Sema yule. Napiga yule Harmonize, blaza nisamee. Rudi Wasafi, si rudi, rudi Wasafi. Napiga yule mpaka nashangaa.
Kwa hiyo ngoja, kwa ngumi zako unaweza kumrudisha Harmonize Wasafi.
Ngumi zangu zile. Narudi. Najua kwanza piga jebu, rudi Wasafi, si rudi, kuna D Voice. Rudi Wasafi, si rudi. Piga hivi, narudi. Anarudi yule.
Da, noma sana. Bwana mkali, hivi kuna upande wa comedy kama hivyo, ushatengeneza career yako, watu wameshajua wewe ni nani, unafanya nini na makubwa sana yamefanyika. Majuzi kati tulipiga story na MC Pilipili. Akazungumzia swala la macomedian kuwa yani kuna macomedian ambao siku hizi hawachekeshi. Wewe toka umeanza mpaka hapo ulipofika, kuna macomedian ambao wamekuja siku hizi na ni wakubwa kuwa kupitia mitandao ya kijamii alafu hawakuchekeshi.
Mpaka comedian mpaka unamjua wewe basi anachekesha, kwa sababu huenda usiweze kuwachekesha wote, kwa sababu kuna watu wengine, mimi kama mtu kama Joti anachekesha sana, lakini watu wengine Joti hamuelewi. Hata Mkalioni kuna watu wengine hanielewi kabisa kama anachekesha, lakini mimi nikiangalia mpaka napata milioni 10, milioni 20, milioni ngapi kwa sababu ya hicho alichokifanya. Mtu mwingine anakuambia bana kuja kunichekesha. Kwa hiyo ipo, na sio tu mtu yote. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini kuna watu wengine hadi sasa hivi hawamuelewi. Diamond bwana kuimba hajui. Si unaelewa? Kwa hiyo ilivyo hauwezi kupima wote. Hata Yesu mpaka anafariki, Mungu alimtuma yule kwa sababu ya kuja kuokoa na ulimwengu, lakini watu wote hawakumuelewa. Hata dini zenyewe hizi, ndio maana kuna Waislamu, kuna Wakristo, wapagani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja, mtume wetu wa mwisho, lakini mpaka anafariki, sio kama watu wamemuelewa. Kwa hiyo hauwezi kufanya kitu kikapendwa na watu wote. Cristiano Ronaldo anapiga mpira vibaya, lakini kuna watu wengine hawamuelewi Cristiano Ronaldo, hawamuelewa Messi. Kwa hata katika industry ya comedy hauwezi tu kufanya kitu watu wote wakakubali. Wewe sasa ungepona kama sasa Tanzania tuko milioni 60, si ungepona followers milioni 60? Wewe hauwezi, kwa mpaka Diamond msanii mkubwa sasa ana followers hata milioni 20 hajafika. Kwa hiyo sote tunamkubali. Kwa hata upande wa comedy hauwezi kufanya vitu kwa kupeleka wote. Lakini ukiwa tuna watu kana kujua tu kama vile Dulvani, mwana Dulvani mimi anachekesha hata kidogo, Dulvani anachekesha. Lakini
Ngoja ngoja, unasema Dulvani hachekeshi.
yani Dulvani hiyo Dulvani anachekesha, anachekesha kama mwanamke, yani kama udada mwingi unajua. Lakini mtu mwingine anampenda Dulvani. Mimi kuna msanii wangu mmoja niko naye, akimwangalia Dulvani hivi anacheka, anafanya kaka anachekesha hivi na hivi.
Anachekesha nini?
Mama sasa anachekesha nini? Mpaka akivaa mwanamke hivi na hivi, afu mashauzi mengi, mimi usi mwanamke huyo. Lakini sasa kwa kila mtu ana watu wake ambao hivi.
Uliona juzi kulikuwa na ugomvi na Mwijaku, alifanya interview na Roger Mastori, alafu Mwijaku akaenda paka comment, bwana wewe hawa watu hawa sio wa kuhojiwa.
Mchicha sio riziki.
Nikasema mchicha mwiba sio riziki, sio wa kuhojiwa. Alafu naye pia akamjia juu bwana hivi na hivi.
Kama sasa ndio unajua kama mtoto naye yuko sawa kiakili yule Dulvani. Ana panic, ana panic, panic nini? Alafu Dulvani sasa yuko sawa. Yule sijui mimi simuelewi ujue. Mimi katika upande wa comedy kuna watoto mimi siwaelewagi kabisa. Haya inabidi tuwahoji vizuri. Kuna yule Dulvani na kuna Hakika Rubeni yule, Hakika Rubeni. Mimi sio mimi nina mashaka.
Dulvani na Kikarube.
Mimi nina mashaka nao Hakika Rubeni na Dulvani, mimi nitakaa nao vizuri tuongee hata Masaa mawili naongea nao. Je, ukimwangalia mtu, ukiongea na mtu vizuri utakuwa unaelewa. Kwa sababu Dullvani amekuwa msafi sana. Alafu mwanaume anatakiwa kuwa msafi sana. Mwanaume lazima uwe na kauchafu fulani. Mwanaume ukiwa msafi sana kuliko mwanamke mtihani.
Yeah.
Unaona kama unaona wewe mchafu mchafu mwanaume. Umeona mwanangu yule kavaji zake Man City yule, ndio lakini mwanaume unakuwa Dullvani ukikaa naye kila baada ya dakika unaenda kuoga. Unaenda kuoga nini? Kwa siku ni kama kila baada ya dakika 15 kale nasikia joto.
Kila baada ya dakika ngapi?
Hi, na Dullvani uko sawa? Ambia mwanangu nasikia joto, aenda kuoga anavaa kitaulo, afu kitaulo mwanaume taulo unafunga hapa, taulo anafungia hapa.
Ah?
Hi!
Kwenye nyonyo.
He, kwa hiyo kama afu ana maziwa hivi. Kwa Dullvani vipi uko sawa? Ambia mkalo usikie, ambia niache bwana. Mwanaume lazima uwe na kiuchafu fulani hivi takatifu. Lakini mwanaume ukiwa afu mashauzi mengi yani. Watu ambaye tuzetu hivi.
Anaika hela dola kwenye simu.
Tupande vitu zetu kwenye tuende hivi mara moja, twende Tabata Kinyerezi mara moja hapo, na tuchukue tu pikipiki. Mimi siwezi kupanda pikipiki. Hi. Dullvani huwezi kupanda pikipiki lini? Yaani gari umepata juzi kwa wakati mimi hata kama nina gari nachukua, si unaona naenda ofisini sometimes na pikipiki. Gentleman lazima usike kama gentleman wewe mwanaume. Dullvani mzuri sana mpaka ananichanganya yule mtoto mashallah.
Amezidi uzuri.
Ah, Dullvani naye mzuri sana, mrembo msafi sana. Dullvani mimi nina mashaka na yeye. Dullvani mimi nitamtafuta tu kwa.
Ushawahi kumuona mpenzi wake labda?
Ana mpenzi Dullvani, ana mpenzi. Mimi naona tu marafiki zake wa kiume wengi wengi wanaenda kwa kucheza PS pale, anatoka nao mara unakuta kaposti KFC na wanaume wenzake. My best friend, my BFF mwanaume. Anaga demu. Yule kama akiona demu mimi navua nguo zangu hapa, natoka hapa Goba hapa mpaka Gongo la Mboto kwenda kwa rudi.
Wewe useme hivyo. Yaani Dullvani hana dem mpaka leo?
Hawezi kuwa na demu mpaka leo leo.
Kuna kipindi alikuwa anasema kama date na nani yule nani sijui Hanifa yule nani yule.
Analeta jamaa. Yule kazi yake.
Hanifa Kanumba yule.
Yule kazi yake, yule Dullvani mfano baki sikia mimi nina demu. Anaweza akamfuata demu ambaye anasikia mimi niko naye anaanza kumDM. Mfano alisikia mimi natembea hapa na Tana. Akanafuta Tana ananiambia ni wewe mkali mbaya. Wampata hivi. Nikasoma message zake nikaa nacheka mbwa, nikasema huyu kama chizi huyu. Snap wacha tuna snap.
Alifuata nani Tana akamwambia eti.
Ambia wewe ni mkali. Tafuta mtu mwingine. Kati mimi gentleman, Mnyamwezi handsome, sasa hivi napiga ngumi ndo kabisa mademu wanapaga. Mkali handsome boy.
Ah, hatari.
Hatari.
Ndugu yako Mrapa yuko wapi?
Na mraba sitaji wewe. Kwa siku mrapa kaja hapa kalala wiki nzima, alivyoondoka nikaota ndoto za kutisha tu, nakimbizwa na wanyama. Nakimbiza na wadudu, mwanangu akasema usio rafiki mzuri. Hata kwenye pambano utakaje nikamwambia usije, ningekuona nitadondoka bure. Hapo kwenye pambano langu angekuja ningepiga round ya kwanza KO, maana anatisha. Yusuf kanipiga hivi nimegeuka ningekutana na sura mrapa. KO ningekufa. Ila yupo. Sasa hivi kwa hata yuko Ngorongoro huko Serengeti kaenda kusalimia ndugu zake, ila yupo.
Kwamba ameenda Ngorongoro kwa sababu ndugu zake.
Kitambo hajaenda kwa
Hiyo unamweka kwenye category gani? Maana wewe hatimuelewi comedian nini?
aeleweki yule. Sura yake je, wewe unaelewa? Wewe kama sura tu haeleweki utamuelewa mwana hapa. Hapa na kiumbe ambacho haelewekagi.
Alafu ya Kiingereza chake fulani hivi.
Sasa hata Kiingereza chake unakionaje? Hajawahi kueleweka.
Hivi mara nyingi ukiwa nyumbani kama hivi, huwa unapenda kufanya nini mnani? Mkali.
Kaa kulala, mimi nalala natunga tu idea na edit basi, yani hivyo tu, mimi sina vitu vingi. Na mara nyingi most of the time nakuwa niko mtu, unajua sio mtu wa kutoka.
Zamani ulikuwa una timu kubwa lakini siku hizi sikuoni nayo timu yani sijui umeona.
Na timu ipo mzee Makusa muuza figo niko naye. Ipo mdogo wangu Lino. Niko na watu, mimi nakaa na mimi mwanangu siwezi kukaa peke yangu kwa kweli. Mimi nakaa na watu sana, kana wanawake, unaweza kuja siku kukutana na wanawake 7, niko nao siku za kuja kukutana na wanaume, yani mimi napenda kukaa na watu brother the way.
Napenda sana sana.
Yeah.
Siku hizi watu pia wanasema wadada wetu hawa bana wanasafiri sana kwenda China na Marekani. Wewe unahisi unaenda kufanya nini kule?
Kujiuza babangu wewe unafikiri nini? Yaani sasa hivi madada kikweli ukiona mtu dada kaenda Uturuki mwanangu, sikwambia mtu China sijui huko kuna madada wengi sana. Lakini hatuwezi kulaumu kwa sababu maisha magumu. Mimi mwenyewe wakati mwingine maisha yanakuwa magumu mpaka nasema mimi kwa maisha hivi kwa magumu maana nimekuwa mwanamke mimi. Sasa hivi nina wanaume zaidi ya 6 kama mkubwa. Wewe usimlaumu mwanamke ambaye anajiuza brother. Wakati mwingine unamlaumu mtu mwanamke, mimi siwezi kumlaumu mwanamke anajiuza. Kwa sababu wakati mwingine mimi kuna kipindi nakosa hela mwanangu, nakosa hela mpaka shilingi 10 sina. Demu anaweza kaomba hela mkali namba 5000. Washinda kujibu, unamwangalia na kudharau, unasema dawa ni dharau lakini sina kitu. Ukuta mwanamke anapata nafasi ya kwenda kujiuza, anajiuza. Sio vizuri kujiuza, lakini sometimes hauwezi jua kwa nini anajiuza. Mimi mwanangu, mimi kuna siku niko nadharau sana wanawake ambao wanajiuza mara kwanza. Kwa siku niko Tabata kule kitambaa cheupe kabla Jongwele. Nikapita kwa demu ta.
Nikamwona huyo malaya anajiuza. Kaka samahani. Kasimama. Akanambia mdogo wangu, wewe shukuru Mungu kwa mtu wa kiume. Sio kila anajiuza anapenda. Akanipa darasa pale akaniambia, unaona mimi na familia inanitegemea. Mama, baba, sijasoma hivi na hivi, hivi na hivi. Nimezaliwa nimekuta mtaji huu hapa nao nifanya vipi? Akanipa darasa nikasema da, sio kila anayejiuza anapenda. Ingawa ile inakuwa kama watu wengine pia kama sio kulogwa, kwa sababu mwanzo akawa anajiuza, hata ukipata kazi fulani nzuri ambayo inakupa hela nzuri, unaweza kufanya kidogo kaendelea kule.
Bado.
Kwa hiyo wakati mwingine mimi sipendi kulaumu hata wanawake. Kuna wanawake ambao tunaishi nao na sasa unajua huyu demu anapata wapi, anajiuza, lakini hawezi kumjaji kwa sababu ndio hivyo maisha.
Hivyo wasanii wetu hawa siku hizi Bongo Flava kwa mfano, kwa ujumla, unaelewa wanachokifanya?
Bongo Flava wachache wanaeleweka, wengine hawaeleweki. Wachache wanaeleweka, wengine hawaeleweki.
Wanaeleweka kwa upande wako ni wapi hapo?
Wanaeleweka ni hapa kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny wanaeleweka, lakini wengine mtihani.
Nimeona juzi pia, nimekuuliza kwa sababu nimeona juzi pia mwanao wa Harmonize ametoa freestyle session kali sana mpaka Roma kaiposti.
Ya mara pakali. Mara paja kufanya kitu kikali. Harmonize yeye anajijua ujue. Harmonize kuimba ujue ajui.
Anapost.
Lakini pia unaona force kama ule siku kwanza kaja akatajiria afu mkashangaa Harmonize. Anza akajikuta nafasi vile akapata akampata tu wazungu jua wanapenda vitu vya ajabu. Anza akapata mzungu mmoja akaelewa sura yake ile na upumbavu wake anaofanya, akampeleka Ulaya akaja kuwa bilionea, mtu akashangaa. Katika maisha unaforce unavyoforce Mungu anakuangalia. Siku anakupa hela utajiri ambao huwezi kuamini kama mkubwa. Kama unaona mmoja wako sasa hivi alhamdulillah Mwenyezi Mungu kambariki riziki, kajenga nyumba ambayo kapita wasanii wengi kikweli, hasa kipongezi. Lakini ukiangalia mmoja wako kali yake kaanza kuigiza, aliigizaga, alifanya vitu vingi, alivujisha video zake na minini, alifanya vitu vingi, yani alifanya vitu vingi kwenye harakati za kujitafuta. Yeye katika kujitafuta, unajua mimi namuelewa jamaa. Mimi sasa hivi kajipata, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo hata ndo Harmonize anza kama anafanya hivi, anza kufanya siku akakutuluka anafanya digestion ya sura, eti digestion. Digestion yake surgery, eti digestion.
Ni mmeng'enyo wa chakula.
Digestion system. Ishakumbuka digestion is a system whereby food is doing process from one another to urinary system. That is the meaning of digestion.
Unaikumbuka hiyo?
Ndio mimi form 4 na A. Mimi form 4 na A ya 11. Nimemaliza form 4 na A ya 11. Mimi nilikuwa napiga CBG, Biology, Geography, Chemistry. Ndio wangu nitoe katika masomo yao. Na upumbavu wangu wote. Asiku Mama Samia rais wetu akiamua labda kuniteua kwenye sekta yoyote. Maana mimi kijana bwana hizo.
Kwa geography iko vizuri hapo.
Ndugu wangu, chemist, biology, geography. Tena biology ndio mdu wangu, niulize swali lolote au biology. Biology.
Hivi wanasemaga respiration. Respiration ni nini?
Nini?
Respiration.
Respiration. Hiyo biology somo gani?
Hiyo biology.
Respiration. Turudi kwa Harmonize kutarudi baadaye.
Umesema unapiga hayo kwa geography.
Hiyo sasa hiyo ya form ngapi? Mpaka sasa chuo ya form 6, mimi sijafika form 6 hiyo respiration. Au mtamka vibaya maana yake naye.
Basi kuna geography pale. Kuna hiyo inaitwa equator. Equator ni nini?
Sasa iko si iko ile iko si nyuzi joto ile.
Kumbe nimeanza kuelewa. Ndio maana geography ilikuwa inakaa.
Ushanielewa? Mimi hatari mdogo.
Hiyo ipo kabisa hiyo.
Hiyo baba noma hiyo. Iko tayo ipo kabisa.
Ya kuna moja
Iko ni mstari wa iko ni mstari wa kati pale, kidogo tu nimesahau, lakini form 4 kitambo.
kwa umeweza mwaka gani?
2012 baba.
2. Ni muda.
Sawa sawa kidogo.
Nani Zaylissa sasa hivi kama kapoa hivi umeona?
Poa, au yawe na mapenzi na pale.
Haji Manara alimwahidi vitu vingi lakini nitakupa umaarufu na nini nitakufanya na kuwa star.
Pia nakupa hiyo. Demu kama huja mkula. We utataka kufanya vitu vingi. Sasa hivi hamna mapenzi kama zamani. Nakwambia ukweli, sasa hivi mapenzi yamepungua kwa 100%.
Kwa mapenzi pale kwa Haji Manara na Zaylissa yamepungua kwa 100%.
Huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Afiki mwezi wa 6.
Afiki mwezi wa 6.
Save nakwambia. Afiki mwezi wa 6.
Kweli?
Aya. Haujui.
Nani sasa atamwacha mwenzie pale? Zaylissa atamwacha Haji Manara au Haji Manara?
Kwambii kama ataachana au nini, nani kama Manchester City Manchester United tuangalie nani atashinda, lakini mwezi wa 6 ufiki. Utakuja kuniambia ndugu yangu.
Lakini kamwahidi vitu vingi na mwanamke wa mwisho. Nakumbuka pia hata Diamond alimwahidi bwana, huyu ndio awe mwanamke wako wa mwisho.
Kaka, wewe hujui mapenzi, mtoto mdogo, hujui mapenzi. Tuulize sisi Wakongo kwenye swala zima la mapenzi.
Ila Manara naye inabidi nani pata tulie, mtoto mzuri kabisa yule Zaylissa.
Maana unajua jigo ule, inabidi ujue maana mtu mzima.
Haya, huyo mtu mzima na watoto kubwa.
Kwa sababu ukiangalia jana juzi marehemu Ali Hassan Mwinyi alifariki, aliposti picha Ali Hassan Mwinyi kama hajazeeka sana, afu na yeye yuko vile vile, nikajua yule kumbe yule anafikisha miaka 90 yule Haji Manara.
Kwa sasa hivi alipo sasa hivi anafikisha miaka 90.
Hiyo 90 au tumemnyima sana 88 89. Kwa hiyo tusimzungumzie mtu mzima, mwache. Mimi namheshimu sana mzee wangu. Tumwache.
Uje mkali, watu unajua hivi vitu wanachukulia serious sana. Unajua miaka 80 90 sio mchezo.
Huyo mzee muuza figo, mwana muuza figo. Unamesha amempiga na muuza figo mwanao.
Tuliona pia anauza figo. Bwana mzee Makulusa sogea bana hapa.
Wewe mwangalie mzee njoo.
Mzee Makulusa sogea hapa bana. Tuliona anauza figo tukasema ndugu yetu vipi bwana? Tumefika hapa.
Nauza figo baada ya kutangaza nauza figo nikamuita nikamwambia njoo ndugu yangu, shida nini mwanangu, maisha sijui sija kodi, nikamwambia kaa hapa. Ukipata 10,000 unakula hivi.
Makulusa hivi kaa hapa.
Hapa.
Vipi Makulusa, shwari?
Da, safi kaka.
Kwema?
Kwema kwema kabisa.
Ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kuuza figo ndugu yetu?
Maisha.
Maisha tu. Ni maisha tu, lakini ndio hivyo. Ndio hivyo. Japo kaka, vipi hela yangu utanipa au niendelee kuuza?
Hela kuna kishana kiwa nitakupa hela kipindi nakutafutia.
Na vipi ushapata mteja wa kununua figo?
Hapana, wateja japokuwa wanakuja wengi ambao wanataka figo, wanasumbua, lakini sasa Tanzania yetu imekuwa na masiala sana. Kwa sababu mtu anakupigia simu, mtu anaweza kuwa sipo serious, kumbe ana serious, mtu anakuuliza eti figo yako inakaa na chaji masaa mangapi? Na kwa nini?
Mteja anauliza.
Mteja anauliza. Hata mwingine anakuambia bwana nigaie nikae nayo kwanza kama mwezi mmoja, alafu niangalie iko vipi alafu nikupe hela yako. Kwa hiyo
Hivi ilikuwa serious au ulikuwa ni katika mambo ya kazi, mambo yenu ya utani utani? Unajua kuuza figo sio kitu kidogo ujue. Yaani kwamba unauza figo moja, unabaki na figo moja. Ikifeli hiyo ndio umeenda hivyo.
hiyo swali lilikuwa liko serious kabisa. Ndio maana kama nikwambia mkale kana bwana na mwenyewe aliniuliza hivyo, nikamwambia mimi niko serious. Ndio maana basi njoo tukae huku tuangalie hivyo hivyo juu tunafanya vipi. Lakini kwa kweli ni kweli, kwa sababu unajua mimi na familia yangu na familia na ndugu zangu ambao wanatazama. Kwa hiyo nikisema kwamba mimi naogopa kwa sababu kutafuta kitu nitawatia aibu, nitadhalilisha. Lakini hizo ni station za maisha. Unajua sio wasanii basi tunashindwa kuongea, lakini wasanii wengi tunapitia maisha magumu sana. Lakini unakuta mtu akitoka pale anajifanya anavimba na magari, lakini unakuta ni uongo.
Mpaka umefikia hatua ya kuuza figo, ina maana kuna maisha magumu sana ambayo umeyapitia.
Sana sana. Maisha ni magumu sana ambayo nimepitia, ndio maana nikafikia hatua kama hiyo.
Akitokea mtu hapa akakwambia bwana Makulusa, kwa afya yako akakupa kiasi chochote ambacho unakitaka, usiuze figo, uwe na figo yako, hata utamrudishia baadaye hizo fedha. Wewe uko tayari au wewe tayari ushajitoa uuze tu figo basi?
Unajua nimeuza figo sio kwa sababu sio maisha peke yake, kutokana na madeni.
Unadaiwa sana.
Nadaiwa sana. Nadaiwa madeni ambayo nadaiwa, kwa hiyo haya madeni yanasababisha mpaka nifanye kitu kama hicho. Lakini sasa sababu maisha mimi naweza nikapambana hata kama nikashindwa kupata chochote kitu, naweza nikaja kwa ndugu yangu nikapata chochote kitu.
Hayo madeni unadaiwa inawezekana anafika hata bilioni mpaka unauza figo vipi? Milioni nafika pia hata milioni ngapi?
Ni milioni 12 nadaiwa.
12.
Milioni 12.
Sasa mzee wangu siku hizi kuna kampuni zinatoa mikopo kabisa, ulipe milioni 12 kuliko kuuza figo.
Sasa ndugu yangu hadi unadaiwa tena ukakopa juu ya mkopo, mkopo juu ya mkopo kweli. Kikubwa hapa mimi hapa naongea hii TV kubwa hii. Na kuna bosi wetu pale tunamjua pale, bosi Mustafa. Akiona anaweza akatoa dogo zangu mwenyewe ofisini au ombeni fili au skawa. Mabosi zetu. Hawa njoo bwana, ka shida nini? Omba msaada.
Mimi kiukweli naongea kutoka moyoni kabisa. Mimi nadaiwa madeni sana, nadaiwa milioni 12. Nilikopa japokuwa sijamkopa mtu mmoja, nilikopa kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yamenipata. Huku mara msimu mwingine nilikopa riba, kwa hiyo ndio maana imeongezeka. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana kiukweli mtu atokee aweze kunisaidia niweze kulipa madeni ya watu. Niko serious kweli, mimi nadaiwa, ndio maana nikafikia hatua kuuza figo. Na bado sijafanikiwa kulipa hilo deni. Ndio maana nikamuuliza ndugu yangu, vipi hela kama sitopata tena kama kawaida tu nitangaze tu bei. Japokuwa watu wanasema sio kitu kizuri, lakini ndio hivyo, mimi nina shida. Unajua ukiwa huna deni, ukiwa na madeni, kuna mtu anashindwa kulala, unapiga simu muda wote, unakuta na changamoto ambazo zinakufanya mpaka unaona hiki.
Na wewe figo unauza shilingi ngapi?
Ni milioni 270.
Milioni 270.
70 hata mtu akifika milioni 250 sawa, nauza.
20 unamwachia.
Na 50. Milioni 250.
Ilikuwa 70 mwanzoni
Nimeshusha 20. Naweza hapo naitoa kwa sababu sijui sababu nadaiwa milioni 12, siwezi nikatoa figo yangu milioni 15. Ndugu zangu, mimi kwa nina shida na matatizo, nadaiwa milioni 12. Kwa hiyo kama mtu akitokea kunisaidia nitafurahi sana. Na mtu kama mimi, mtu akiwa anahitaji nitafurahi, nitashukuru, nitaweza kumpatia. Namba zangu za simu 07 47 11 48 48. Na narudi tena namba zangu. Namba yangu 07 47 11 48 48. Na kama mtu anataka kunichangia kwa chochote kitu ambacho nilichokuwa nacho nitashukuru. Jina linatokea Ibrahim Ali.
Ibrahim Ali. Wanasema kutoa si tajiri ni moyo. Kwa hiyo wewe kama umemsikia hapa ndugu yetu bana Mzee Makulusa ana madeni ya milioni 12 kwa maisha sasa hivi, ujue sio kitu kidogo, inabidi ufix, na kama huna shughuli ya kufanya na kuingizia hata milioni 1 kwa mwezi inakuwa ni ngumu sana kulipa hilo deni kama alivyo hapa ndugu yetu Mzee Makulusa. Tulikuwa huku mtaani kwa Mkali, mzee wa Makotakota, tupo hapa pia na mzee wa Makulusa. Ukipatikana mteja namba ndio hii hapo, jina itakuja Ibrahim Ali. Utakuwa umetisha, umemsaidia ndugu yetu bana hapa. Sisi kama Watanzania tuishi vizuri bana. Mkali, tunamalizaje?
Bwana Mlela nimempiga, majaji wa tukio hilo naombeni ushindi wangu. Bila hivyo nitaenda BAKWATA, BASATA. BASATA inahusika na ngumi au WBF. Lakini kwenye ngumi serious nakuja. Yaani maisha yakinipiga, mimi nishakusemaga siku maisha yakinipiga mtanikuta jukwaa lote la ngumi. Ndio nakuja. Mwakinyo jiandae, Selemani Kidunda kapiga siku zile jiandae.
Basi bana, tukutane tena next time. Naitwa Chucks Official, nyuma ya kamera ilikuwa ni Tawowise Tawonga, we out here.
Spotlight.